Sababu ya kuwa na gari unasema ninabarikiwa. Sababu ulijenga nyumba ya ghorofa unasema ninabarikiwa. Sababu wewe ulipata grade, ulipata fonction, unasema ninabarikiwa. Sikia, usirogwe. Yakobo tukamuuliza, alikuwa na mangombe zaidi ya maelfu 10, alikuwa na mapunda zaidi ya maelfu 10, alikuwa na mangombe, alikuwa na mafarasi zaidi ya maelfu 10, makalabia ya mazahabu alikuwa nayo zaidi ya mamia. Lakini Biblia inasema hivi, Yakobo hakutosheka. Siku moja Yakobo eko anaenda, Yakobo akiwa mtajiri, alikuwa alishazaa, alikuwa alishaoa, iko na batoto msululu, eko na magari msululu, eko na mapunda msululu, eko na bana banamuke msululu. Lakini Yakobo akaona ya kwamba angali anatoshewa, kitu kimoja kinamkosa. Angalisho, usirogwe na hii vitu vyenye uko naona vya hii dunia bisikuloke, sababu leo katika kanisa watu wengi wanasumbua. Napenda nibarikiwe baba. Yeye anaona kwake kama baraka ni kupata dhahabu, baraka ni kupata dolari, baraka ni kwenda Ulaya, baraka ni kupata kazi. Sikia, usitazamie kupokea bonus wakati wewe haujapata chenye kinaweza kukusaidia ufikie kubonisi. Usifurahi na bonus, na ukiona bonus inakuwa na heshima zaidi ya kenye uliinvesti kusudi upate bonus. Angalisha, kuko mtego. Hata siku moya bonus haiwezi kuwa na valeur kushinda kile kenye ulitega, kile kenye ulitangulia kutosha kusudi upewe bonus. Sikia, usitazamie ku Airtel, kuma réseaux sociaux ya kwamba wewe utapokeaka bonisi ya mega wala bonisi ya unité wala ya mamessage kama wewe utanguliake. Kuko kitu kinatanguliaka na kile njo baraka. Bonisa si baraka, bonisa si baraka kanisa, bonisa si baraka. Baraka ya kwanza na kubwa ni kile kenye ulitega. Jina la Bwana libarikiwe kanisa, haleluya. Sikia, watu wanarogo leo, watu hawaone tena baraka ya kweli. Yakobo iko mtajiri, eko anaenda na babibi yake na batoto msululu, eko anaenda na mali yenye kushinda hapa. Kwanza, nani anaweza kunyambia iko na mali ya kuuza mangombe ambayo Yakobo alikuwa nayo? Me Yakobo anaona kama vile vyote si baraka. Juu ya nini? Alipokutana na malaika akamshika, akaanza naye vita. Malaika anamwambia uniache. Yakobo anamwambia sitakuacha leo mpaka unibariki. Baraka gani alikuwa anatafuta? Yeye na utajiri wenyewe, wewe hauna ule utajiri alikuwa nao Yakobo. Me anakutana na malaika anamwambia utanibariki. Ça c'est quelle bénédiction que Jacob cherchait? Demandez quel genre de bénédiction. Oh, au moment qu'il était déjà béni. Nini alikuwa anatafuta? Sikia, ukusikia vizuri andiko utajikoroka. Kile ambacho uko naona wewe kama njoo baraka, si baraka. Kujenga orofa ni bonisi, kupata grade ni bonisi, kupata utajiri ni bonisi, kupata kama sijue batoto ni bonisi. Mais premièrement, Biblia inasema cherchez d'abord le royaume des cieux, na vyote vyenye kubakia mutavipata. Sikia, mtu kama anapenda kuoka mai hawezi anjia kuoka kumiguu njoo apande kukichwa. Mtu wa akili sawa akitaka kuoka maji anaanza kuoka ni kukichwa, kukichwa njo mai inashuka, njo mai inashuka, njo mai inashuka na ataishia kumiguu. Kanisa haleluya, kanisa haleluya. Sikia, probleme yako ni hii, uko napenda kufurahi sana na bonisi na kutokufurahi na kenye uko una investir. Furahia wokovu. Nini kilitukia? Bakavunja mguu wa Yakobo. Walipovunja tu mguu wake, Yakobo akasema nimebarikiwa, nimebarikiwa. Baraka ya kwanza ni wokovu. Baraka ya kwanza ni wokovu wa maisha yako ya kiroho. Ijapokuwa unaweza kuwa na magorofa, unaweza kuwa na maduka, unaweza kuwa na magari, wewe unafika kunivua ya Yakobo. Yakobo alikuwa mtajiri kukushinda, ukaitika Usipoitika, lakini neno la Mungu linasema Yakobo alikuwa mtajiri kukushinda, lakini ya kutosheka. Alipokutana na malaika akamwambia, no, leo sitakuacha, niko na deklare baraka yangu. Baraka gani alikuwa anahitaji? Yana mangombe maelfu makumi, mangamia maelfu makumi, mafarasi maelfu makumi, mambuzi maelfu makumi. Acha we mwenyewe uko tu kungombe 10, batu wanaanza kukutangaza anabarikiwa, anabarikiwa. Sababu tu ulipata fonction unakuwa rais, anabarikiwa. Non, ce n'est pas ça la vraie bénédiction que nous nous sommes en train de chercher. Premièrement, le royaume. Cha kwanza, ufalme wa mbinguni. Haujaacha bwizi, haujaacha bulevi, haujaacha bulozi, na unajisifu tu ninabarikiwa, sababu jamaa inakuwa na kutumainia. Kabambi ya mulozi asema anabarikiwa, ale haina baraka, ile ni bonise, ile ni bonise. Tafuta kuuza unité, tafuta kuuza unité, utapata baraka ya vya kweli, sababu Biblia inasema tafuta ufalme wa mbinguni, yenye kusalia ni bonise. Ndugu yangu, kabotike kasikudanganye. Ile commerce na tule tufranga uko nato tusikudanganye. Wala ulipata dhahabu, ulipata alimasi, sijua ulipata nini, uko na dolare, isikuloke au yabarikiwa. Tafuta baraka. Yakobo alikuwa anatafuta baraka, akamwambia malaika, sitakuacha mpaka utanibariki. Tafuta ile baraka, uwe na susia ile baraka. Hivi uko navyo ukafa, batabiponda tena batabikula kushinda gisi hata wewe mwenyewe ubikulake. Haleluya kanisa, haleluya kanisa. Niko napenda kuambia batoto ya Puissance de Dieu, nafasi yote batatufata popote duniani. Baraka sikwenda Ulaya, baraka sikukuwa na grade, baraka sikukuwa na utajiri, baraka sikuzala. Sababu Yakobo wakati iko anakamata malaika anamwambia utanibariki, batoto tele nyuma, babibi tele, Lea iko nyuma, Lea iko nyuma, Rachel iko nyuma. Haleluya, haleluya. Anasema utanibariki, mangombe iko nayo, mazahabu na maalimasi iko nayo. Mimi anamwambia utanibariki. Tafuta ile baraka jutu ya kupata kitu kadogo uko nako. Unaweza kukosa hata kuomba Mungu. Kama unaona batumishi ya Mungu, wewe unajiona saa vile uko hauko kitu na hauna kitu. Na kama kuna batu na bashinda mudunia, mia unishinde mwemie, sababu najua ya kwamba baraka kubwa ni wokovu wa nafsi, na ile yenye wako najisifia ni bonisi. Kama si leo, hata kesho utabarikiwa. Kanisa, tutafute baraka ya kwanza, tuvunjike miguu, tuache bulevi, tuache bulozi, tuache bwizi, tuache kumshirikisha Mungu na miungu. Tutapata bonisi bila vyenye bana biko navyo kule bisikutishe. Oh, gari nafanya nini? Ukaijua gari edayeri benye kuitengeneza ile magari, balozi bakubwa hata kuomba baombaki meweju, unapata gari unasema unabarikiwa. Eske mwenye kuitengenezaka ule gari kunjia yenyewe anaitengenezaka ukaiua, shiko na kucheka. Ah, kumbe Mungu wetu shetani iko wapie. Sikia kisuko nampa shetani nafasi juu ya kuwa na dola, juu ya kuwa na utajiri, juu ya kuwa na fonction, wanajiona kama unabarikiwa. Ce n'est pas ça la vraie bénédiction. Bénédiction ya kweli c'est votre salut, upate wokovu. Yakobo anamshika malaika, anamwambia sitakuacha leo, kwa mimi kukuacha mpaka leo unibariki. Malaika anasema lasa, mimi sasa nataka kukubariki. Anampiga kwa mguu, anamvunja mguu. Yakobo anakuwa na kilema. Wabangaye nakuona huko muuzinifu kukartie pale huko banayua na bulozi bwako mejamai na kukurone njo baraka yetu ile. Baraka gani? Baraka gani? Na we mwenye kuitapa ile baraka utapita kuile mali, sababu haujue nini yenye iko nyuma ya ile mali. Haina baraka kubwa. Baraka kubwa ambayo tuko tunaambia kanisa ni uokovu.